Unakuanga na shida gani? Nipe koti yangu yenye nilikubaia.
Mwanamke
Usipigane na mwanamke.
Mwambie anipatie koti yangu, nilimbaia hii.
jama.
Namchatisha.
Isha. Kuachana na mtu unamaanisha nini?
Sijui.
Hii ni fala gani?
I don't know.
Sasa mbona umetafuta basi?
Ajui.
Leta yako kwanza.
Ngoja ngoja kidogo.
Leta yako niangalie.
Mbona si mmechat leo asubuhi?
Si unipe yako.
Mmechat leo asubuhi na Valentine unaniambia mmeachana.
Nipe yako, nipe yako. Na wewe mlikuwa na Eric Omondi. Si unipe yako sasa.
Gani nini maana hiki? Ah.
Ah, mko na huyu dem anaitwa Masi.
Hapana,
Hey, bana acha kukataa. Mbona unakataa?
sijui Masi.
Eh, we man, ka serious. Nikupe simu muongee naye.
Hebu mpatie.
Sawa.
Hello.
Sasa
Poa sana.
wewe ni masimu gani?
Masi wa umo.
Amepunguza sauti.
Masi wa umo.
Mbona unapunguza sauti?
Masimu gani?
Mbona unapunguza sauti wewe?
We si huyu nimekwambia ni jamaa wa maji na wewe ni nini?
Sasa amejifanya ajui.
Leta simu.
Ni aje ni Johncena Silver. Na hii ndio Johncena Silver TV. Na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure you subscribe. Subscribe ni hapa chini. Hapa chini hapa hivi kuna mahali kumeandikwa subscribe. So tuende 50K subscribers. Na hawa mnawaona hapa hivi ni watu mnawajua, si wageni kwenu. Huyu ni waambie unaitwa nani kwanza ndio niseme mnataka nini.
Masi.
Masi Masika ama Kiangazi.
Masi the boss.
Oh, na wewe unaitwa nani brother? Ah, huyu acha ni muintroduce. Huyu anaitwa, tulikuwa tunaishi Nairobi. Eh?
Wapi bana? Hey.
Huyu ni yule walikuwa anaishi Nairobi na Pepi venye nimekung'alisa anaitwa hivyo. Hiyo majina yake ni yake.
Ah, kwa majina naitwa Dickson Nyambane.
Ai, ni Mkisii.
Kisemana.
Ah, la la la. Oh, no mashana.
Eh.
Umekuja? Hii ni soya eh? Wewe ni sasa alafu
Alafu sasa ni
hii ni soya.
Loyalty test.
Hii ni soya royalty test. Eh?
Ah.
Oh, hii ni zo ya royalty test, si ndio?
Hey, hapana bana.
Ni nini?
Anakimbia akienda wapi?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hey, si niko.
Come here.
Hey, niko unataka nikukalipie kabisa.
Nikaribie.
Hey, sawa. Sawa, haina noma.
Hii ni nini tunafanya by the way? Hii ni hizo?
Hii ni ya zo ya royalty test.
Ongea kwa sauti eh.
Cop. Ndio hiyo basi.
Oh, nilikuwa sasa hiyo umeongea vizuri. Mwanzo ulikuwa umesema ro. Sasa umesema lo.
Ah, iko sawa tu.
Bora uelewe. Bora ujue ni Mkisii.
Ah, si lazima wajue ni mimi Mkisii bana.
Wewe ni brother Embarambamba. Na ulikuwa unasema hivyo.
Embarawasinga. Ndio huyo.
Na sasa umenipigia ukanitafuta bro. Ukaniambia nikutafuta na mimi nimetafuta huyu mrembo. Unataka tufanye nini?
Ah, nataka tufanye kakopo fulani kwa hii nchi ya huyu msichana Masi.
Wazee anaambia anataka kurudiana na demu wake. Ameteseka.
Sasa yeye ana change.
Anasema mademu akampendi.
Hawezi mpenda juu ana behavingi kama fala fala hivi. But mimi nilikuwa nampenda hivyo tu.
Unampenda tu hivyo.
Yeah.
Mademu, mbona mademu hawakupendi bro?
Hey, wananipenda bana. Ananipenda. Nataka tu turudiane na demangu sasa.
Oh. Anataka warudiane na demu wake. Demu wake ndio anaitwa Masi. So mazee, mimi ni muunganishi. Kiunganishi. So sijui tuanzie wapi. Masi na mimi venye nilikutafuta nilikwambia, unajua nawaambia watu tu wenye nilikwambia.
So niambia Dickson anataka kuongea na sisi, yani aone kama nitampea second chance. Yeah. Na mimi vile nilikuwa nampenda na kwanga mfani ananifurahisha, nilisema alafu anapiganga luku fiti. Sasa nikasema I don't mind.
So napenda luku tu.
Napenda luku na vile yeye ni mfani yani.
Na Kiswahili.
Kiswahili yake hiyo ni bamba tu.
Kubamba tu Nairobi.
Yeah.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Alisema Nairobi.
Bado mnaishi wapi bro?
Tunaishi Kanairo, Kanairo, Kanairo.
Bro, hatuishi pamoja. Anasema tu ni kama tuko pamoja, tuishi pamoja by the way.
Amuishi pamoja. Mnaishi?
Ah, mi niko Umoja. Ah.
So unaishi umoja.
Ah.
Na Umoja iko sehemu gani?
Ah, iko Embakasi, Embakasi tu.
Nakuru, Nakuru, Nakuru.
Hey, Nakuru aje sasa?
Nairobi.
Eh.
Na wapi?
Kanairo.
Sema Nairobi.
Kanairo Nairobi.
Sasa pia mimi wewe unifurahisha sana.
Eh.
Na kuna hii nini kama mja watch by the way.
Eh.
Hapo jini.
Mm.
Kuna mahali tushafanya nini na yeye, hii ni ya pili mazee, amesema anataka kurudiana na manzi wake.
Mm.
Ni tulifanya inaelekea 100K. So mazee, kenda uicheki kama hujaiona, alisema alikuwa anaishi Nairobi. Na huyu ni Nyambane mwenyewe. Na kwenyu ni Kisii wapi?
Kisiman. Eh, Nyamira County.
Kisii County, Nyamira County? Nyamira County.
Eh.
Si Nyamira, ni Nyamira.
Nyamira County.
Sawa. So mnataka tufanye juu uko ready kumsamehe.
Naweza msamehea lakini condition moja. Anipe simu nione kama aliachana na Valentine.
Songo usikie. Songo usikie.
Eh.
Unaenda wapi?
Si ukuje hapa. Si ndiye alikutafuta.
Unasema unataka nini?
Nataka ulete simu tuone kama uliachana na Valentine.
Eh. Unasema unataka simu? Sipeani simu yangu haki.
Abeani. Abeani simu. Oh, beani.
Eh?
Eh?
Acha tu aniombe msamaha kutoka mbali.
We, amesema mwombe msamaha.
Sasa mimi ndio naomba msamaha na ni yeye alikuwa amekosa.
Amesema msamaha.
Kwanza unasema msamaha. Mimi sikuombi msamaha, ni wewe umetafuta Silver.
Eh?
Unataka turudiane alafu tena unaniambia niombe msamaha.
Amekugeuka. Amekugeuka tayari.
Naomba msamaha gani sasa na ni wewe ulinikosea?
Tulia, tulia, tulia.
Si ulikuwa unakulana na Valentine nikiwa?
Tulia. Unataka simu ya nini?
Si tuone kama uliachana na Valentine ama mnaendelea ama kuna mwingine hadi. Juu hata wewe sikuamini.
Hivyo unataka simu?
Nataka simu.
Eh?
Ya, nataka simu.
Sawa, haina noma.
Simu. So mnataka simu ufanye nini?
Nataka kuconfirm kama kuna mwingine ama kuna Valentine.
Tena unataka mjei, tena unataka simu.
Yeah. Si ndio hii muda amekaa peke yake labda amepata mwingine na amekuja kusumbua.
Umeniomba simu, confirm.
Si nataka uweke nini pattern, weka pattern.
Na wewe sasa ukipeana, wewe unaweza taka yake.
Eh, yake ni lazima niangalie bana.
Yangu iko clean.
Na so venye unataka akusamee mrudiane na zile nguo zenye alikuwa amekununulia mbona hujazivaa?
Eh.
Juu unaona viatu ni zile zile amekurudishia. Alikuja akakurudishia.
Hey, ni viatu peke yake alinipea bana. Eh.
Ile nguo ingine ilienda.
Ile nguo bana ilienda.
Ulichukua nguo.
Nilipelekea bro wangu viatu ndio hakutoshea. Nikaona nimrudishie.
Noma sana. So ulipea nani akamrudishia?
Nilipea best yangu mwingine.
So pesa yake mbona dem
Ah, ni Charlie.
angemkatia huyu.
Na yeye simwamini, hebu leta simu.
Sasa nimeweka.
Ya, sasa na wewe si upeane tu. Na mpeana. So unataka apeane, si mwambie tu.
Acha angalie kwanza yake.
Eh?
Acha angalie hiyo, alafu akimaliza niangalie yake na mimi.
Sasa amesema aje angalie.
Acha nianze na hizi text, normal text.
So hutaki akupe simu.
Hey, simu ni lazima nipe. Kwani?
So uko ready kabisa usamehewe.
Cheki Valentine pia kuna I tried calling you. Bado mnakoliana?
Hey, Valentine mimi hapana.
Si mnakoliana ndio hii hapa imesema I tried calling you.
Wapi?
Kwani hii ni ufala unaona hapa?
Hey, acha kudanganya wewe.
Sasa mbona umetutafuta?
Acha kudanganya haki.
Nilikuwa tu happy, umekuja kuniharibia mood tena. Mbona bado mnaongea na umemtafuta turudiane?
Acha tu maneno mingi haki.
Sasa maneno mingi ni gani ni explainie nini mbaya na wewe na huyu msichana?
Acha tu maneno mingi. Acha tu mambo ikae sawa kama.
Alijaribu kupigia karibu mara tatu. Na ni leo asubuhi. Bado mnaongea alafu unatafuta Silver. Ukuje turudiane.
Hey, mimi sijaongea na huyu dem.
Simu amekupigia mara tatu.
Sijaongea na huyu dem. Kwani iko nini?
Acha tuone WhatsApp.
Kwani unataka msamaha na bado unaendelea?
Na bado anaongea na ule mtu.
Ama unataka ni change mind sahi?
Nataka ajenji. Nataka ajenji mind.
Acha nione WhatsApp. Tena ndio hiyo.
Mwambie utajenji mind.
Nita change mind.
Alafu bado ako pinned toka ile siku bado ako pinned.
Hey, nimekuambia huyu dem, mi niliachananga na yeye kitambo.
Uliachana na mmeongea asubuhi.
Aliajana.
Niliachana.
Kuachana ni nini? Unaelewa kuachana ni nini?
Hey, bana.
Kuachana na mtu unamaanisha nini?
Sijui.
Hii ni fala gani hii?
I don't know.
Sasa mbona umetafuta basi?
Ajui.
Leta yako kwanza.
Ngoja kidogo.
Leta yako niangalie.
Mbona si mmechat leo asubuhi?
Si unipe yako.
Mmechat leo asubuhi mmechat leo asubuhi na Valentine unaniambia mmeachana.
Nipe yako, nipe yako. Na wewe mlikuwa na Eric Omondi. Si unipe yako sasa.
Gani nini maana hiki? Ah.
Eh, nipe simu yangu.
Mbona amekuja by the way? Kwa nini uko hapa?
Nipe simu yangu.
Kwa nini ulimcall to meet?
Ulikuwa unajua Eric Omondi.
Eh, nipe simu.
Hajasahau. Hajasahau.
Unajua hata mimi sisahau.
Kwa Eric Omondi hakupata kitu yoyote inatulenga pale bedroom.
Ni ya children's home.
Na hao walikuwa yetu ni ya charity. Hao walikuwa hadi wamelala, mdemu amemwandikia anataka pesa ya P2. Sasa unajifanya ujui na si ni text.
Unasema hivyo wewe, nitakutwanga saa hii.
Ona huyu sasa. Silver sasa mbona alikupigia kuja?
Nitachapa wewe saa hii wewe.
Ule Mkisii atakuja hapa.
Hey, ama nikunyonge kwani? Hey.
Kwa achana na mimi.
Nipe simu yangu kwanza.
Kwa.
So kwa nini
Leta yako. Si ulete yako.
Sasa mbona unaongea na demu mwingine na unapigia Silver ukuje to meet tuongee turudiane?
Hivyo hutaki kupeana simu yako.
Jibu swali, simu ina nini?
Sinaangalia message.
Makunyonge.
Eh?
Mkisii atakunyonge.
Ona, mbona huyu mtu alikupigia?
Nimesema nipe simu.
Mbona alikupigia simu ukuje to meet? Mbona alikupigia simu ukuje to meet?
Nipe simu yako niangalie.
Alafu sasa bado anaongea na huyo dem.
Si umeangalia yangu?
Si nimeangalia bado unaongea na dem mwingine, tulikuwa tumeachana, niko na peace.
Nipe yako basi.
Umekuja kuniharibia tena.
Nipe simu. Nataka unipe simu. Acha niangalie na mimi hapa. Nione umefika wapi.
So umekuja vita ama nikatishe hii show.
Kwani hey.
Ona sasa huyu kuna nini hapo?
Acha niangalie hii ni nini? Hey. Kwani muko na ama ni mimi sijaona vizuri hapa? Eh? Hey. Angalia hapa, si mko na huyu ni nani mlikuwa mnachat na yeye hapa tena?
Sasa usome.
Eh?
Mnajati.
Soma tumechat nini?
Eh, mmechat na K4. Ulitoa wapi K4 tena?
Hakuna K4.
Aki huyu amekuja kunitafutia makosa huyu, ni nini mbaya na yeye?
Ah, tena tunataka ni kwani si nilikuja turudiane sasa.
Ulikuja turudiane. Alafu ni nini mbaya?
Sasa shida iko wapi yani?
Mbona unajati na K4?
Nimepata message hapa ama huyu ni friend yako?
Si asome Kevo. Kevo ni jamaa anatusupplyia maji.
Ni friend yako tu huyu? Eh?
Mbona?
Si ni yule mtu anatusupplyia maji job.
Mbona?
Oh, aki baby pole. Pole, pole sana. Pole kabisa. Acha niangalie message zingine hapa ndio nione kama uko sawa.
Wewe unachat na K4.
Kevo ni jamaa maji, hata si nimemwambia niletee maji nne. Hakuna kitu kingine tumeongea.
So ni K4 si K4.
Ni Kevo.
Acha nipige hii namba.
Hiyo ni ya nani sasa?
Nimepata eti Rusi.
Rusi.
Nimepata Rusi na
Sasa unapigia dem. Dem ameniongelesha unapigia dem. Ni nini mbaya na wewe?
huyu ndiye anakuconnect kwa K4. Unaona hey. Hala. Acha tu niangalie hapa nipige hii simu saa hii. Acha nipige sasa. Acha nipige hii simu.
Na mbona umemrudishia simu?
Si nimesha andika namba hapa. Ndio napiga.
Umeshaandika.
Sasa unapigia dem akusaidie na nini? Tulikuwa tuna confirm. We last time ulikuwa unaongea na Valentine na bado mnaongea.
Acha kwanza ni confirm huyu K4. Nataka kuconfirm kwa K4.
Sasa utajua aje?
Right now. K4, K4, K4. Acha tu niangalie.
Mimi Silva, mimi nimechoka na hiki. Mimi sitaki.
Hey, hey, hey.
Eh?
Sitaki hata kama nampenda, acha
Acha iende.
Wanasema apeleke Mathare.
Acha kusema maneno mengine.
aende hadi.
Eh?
Acha kusema, acha tu ni confirm kabisa.
Lakini anakuanga mtu mzuri. Mimi sijui hizi zote alitoa wapi. Alikuwa tu poa.
K4 ni nani K4?
Kevo ni jamaa wa maji. Hata nimesave Kevo maji.
Hello K4. Hello K4.
Si Kefo.
Ni sini K4 naongea naye.
Hapana, mimi ni John.
Ah, mko na huyu dem anaitwa Masi.
Hapana,
Hey, bana acha kukataa. Mbona unakataa?
sijui Masi,
We man, ka serious.
sijui Masi.
Masi, nimepata message yako. We ni K4.
Si nimeangalia simu yake nimepata hii namba ndio nimekucall.
Kevo mgani sasa?
Eh, uko na maswali mingi?
Mi si Kevo.
Achana na hiki yake.
Unajua mwenye unaongea na yeye?
Ah, acha tu kwanza niongee na yeye nimalize.
Ako wapi?
Sawa.
Kwa hapa. Unaona kwa hapa.
Nikupea simu muongee na yeye.
Hebu mpatie.
Sawa.
Hello.
Sasa
Poa sana.
wewe ni masimu gani?
Masiwa umo.
Mbona amepunguza sauti?
Mbona unapunguza sauti?
Masiwa umo.
Masimu gani?
Mbona unapunguza sauti wewe?
We si huyu nimekwambia ni jamaa wa maji na wewe ni nini?
Sasa amejifanya ajui.
Leta simu. Masi, kumbe ilikuwa ukweli. Haki pole.
Ukweli gani?
Haki pole sana.
Pole gani?
Pole sana kabisa.
Pole ya nini?
Nimeconfirm, nimepata mambo iko sawa.
Sasa ameconfirm mambo gani huyu? Mimi huyu mtu ananibo. Shida yako ni nini?
Nimepata huyu Kevo akusikilii sana kwa hiyo maneno.
Haya basi. Twende kwa topic ilikuleta hapa, hebu tuambie.
Sawa. Mi nilikuja hapa ndio sasa
Mbona hiki umecheka mpaka unaona tumbo.
ulichukua viatu zangu, koti,
Na si viatu ndio hizo ulirudishiwa.
kila kitu. Ah, na koti yangu ulipeleka wapi?
Sasa umekujia koti ama umekuja kuniomba msamaha?
Ah, ndio.
Silver aliniambia unataka kuniomba msamaha. Hapa sasa hivi unaniuliza koti.
Lazima nikuulize, alafu ndio sasa turudiane kama
Lazima nilete koti ndio turudiane.
hapo haina noma. Si mambo ni kuongea ongea tu.
Nataka koti ndio turudiane.
Unapenda koti ama unataka muru?
Mi nakupenda kwa
Labda anataka koti ndio anasema kuombe msamaha umpe koti.
mi nakupenda.
Hiyo koti ilikuwa noma, ilikuwa inamtoa viviti vibaya.
Nataka koti.
Hapana.
Koti nilipea brother yangu by the way.
Ukapea Hey,
Hautawahi rudishiwa.
Alipea?
ulipea nani koti yangu? Ala. Hey. Nauliza.
Koti si ilikuwa pesa yangu. Ni nini mbaya na wewe guy?
Ulipea nani? Ulipea nani koti yangu?
Nilikuwa nimebuy na pesa yangu, niko na right ya kupea kila mtu nataka.
Hey.
Alipea nani ulisikia? Alisema alipea nani?
Ulipea nani?
Wewe ulisikia alisema nani?
Hey, bratake. Hey. Kaa serious na mimi.
Hata siwezi kuwa serious na yeye wala mimi imeisha.
Acha maneno mingi, acha maneno mingi.
Umekuja nini? Sasa kama ni msamaha, omba msamaha.
Naomba tu bibi turudiane vile tulikuwa. Wewe unaona aje?
Alafu tukisharudiana
Tuendelee sasa ndio hata tulize watoto kwa nyumba kwani?
tulize. Sasa alafu huyu Valentine mnaongea bado.
Valentine, si nilikuambia Valentine tuliachana na yeye kitambo.
Asubuhi amekuongelesha, ni leo.
Wamesema waliachana.
Tuliachana. Tuliachana na yeye kitambo. Na hutaki kusikia.
Kitambo na leo asubuhi amekupigia I tried calling you tatu.
Hey, kama
Ulikuwa umezima simu.
Kichwa ina
hiyo ilikuwa long number alikuwa anapiga.
Ati long number na umesave Valentine. Nini mbaya na wewe? Kuwa serious for once.
Hey, ilikuwa wrong number.
ilikuwa long enough. Si long ni wrong. Lakini uko tu sawa, uko tu
Sikuwe serious for once.
Eh?
Kuwa tu serious.
sawa lakini.
Mi niko serious.
Unatakaje?
Eh?
Unatakaje?
Nataka turudiane.
Alafu
Maisha iendelee.
maisha haiwezi endelea tu hivi. Ulicheat.
Nilicheat.
Akakuitisha pesa ya P2, sijui kama ulituma.
Aha. Ah.
Bitu ni nini bro?
Hey, P2. Ah, P2 hata huyu sielewi. Sielewi kitu unasema. Hey.
Ni yeye anasema, si mimi.
Hey. Oh, sawa. Unasema nini? Acha nisikie.
Umenisikia, alikuitisha pesa ya P2, sijui kama ulituma. Alafu leo asubuhi amekupigia tatu.
Uliona message?
Wewe ndio huyu hapa umejisimamisha hivi, unataka turudiane.
Ah ah, nakuuliza. Nakuuliza uliona message?
Si message niliona last time ilikuwa imeitishwa P2. Ndio huyu amekutext saa hii.
Nimekuambia aje?
Si amekupigia asubuhi mara tatu.
Nimekuambia angalia, soma hii message kwanza. Si tuliachana na yeye.
Hakuna kuachana, hii kukupigia ni nini?
Ah.
Lakini alikuwa ameambia waachane.
Hey,
Amemwambia waachane lakini hii ilikuwa ya juzi.
Lakini wanapigiana.
ilikuwa ya juzi.
Hii ya juzi ndio amemwambia waachane. Alafu leo asubuhi ako na I tried calling you tatu. Labda alichukua ya nne wakaongea.
Aki tuliachana. Kubali tu, sitaki mambo mingi.
Sasa unataka mambo gani? Basi sisi unipange.
Eh?
Tukirudiana unataka kufanya nini?
Ah, tunaendelea tu maisha ikae sawa.
Check, simama hapa, simama hapa hivi basi. Nini?
Maisha tu ikae sawa vile tulikuwa.
Aje, lazima uiweke sawa mwenyewe.
Lazima nitaiweka sawa.
Aje, unaenda kufanya nini?
Eh?
Kuimprove.
Kuimprove. Ah, lazima tufanye kile kenye unaniambia tutafanya tu.
Nini hiyo?
Eh?
Nini?
Anything.
Yeye anapenda nini?
Eh? Huyu mrembo.
Sasa pia anacheka nini? What's funny?
Huyu mrembo anapenda nini?
Hata sijui, hey.
Haujui umenidate mwaka moja wewe.
Muulize.
So mlikuwa mmedate 1 year?
Mwaka moja. Tulikuwa tumedate mwaka moja.
Si miaka 2? Ah, anadanganya huyu aki. Si ni miaka 2.
Huyu mrembo.
Hey. Hey, Kasuba, miaka 2.
Weka zuba.
Mimi hata nimechoka na yeye basi.
Huyu boy wako ananifurahisha by the way.
Sijui una
Ndio maana nimetia bidii nimekutafuta mimi.
Aki bibi, usiseme eti tumeachana. Acha tu.
Pepi.
toka.
Ne.
Pepi usiseme hivyo.
Hata mwenyewe ajielewi, hataki kuniambia tukirudiana sasa tutafanya nini.
Si nimekuambia.
Wewe uko tu hapa unataka nikwambie kitu utafanya.
Mtazaa.
Eh? Tutazaa watoto kwani?
Kwani tutatoka tu hapa na tuende tuzae watoto?
Mtazaa watoto. Simu mtazaa.
Tutazaa watoto.
Eh?
Tutazaa watoto.
Hata mimi sijui alipatanga aje kazi yako nayo. Mi naona kama kuna connection
Hey.
So
mahali.
Connection wewe ulinipea.
unampenda juu ya kazi.
Ako na kazi
Acha kunichomea sifi wewe na tulikuja kitu ingine hapa. Hey, ala.
Sawa, setting iko sawa? Sawa, simama hapa hivi.
Eh?
Amesema simama hapa. Cameraman anasema simama hapa. Ehe. So unampenda juu ya kazi yako nayo na venye anavaa vizuri.
sio kazi, yeye anadunga fiti hadi yeah, ananifurahisha na vile yeye anakuwa mfani.
So bro, tuingilie kidogo. Per month unakula pesa ngapi?
Ebi nitakuuliza.
Per month unaingiza pesa mingi?
Ah, nakula kitu kama 40.
Anadanganya.
Eh.
Ngapi?
Anadanganya.
Anakula ngapi?
Kama wa 100 huko.
Ah, ni 40 bana.
Ni 40.
Ni 40.
So mara kwanza ulimdanganya ni 100 akakupenda.
Eh. Anyway, lazima unajua sisi wanaume lazima ujiweke majuu majuu kidogo.
Sigi.
Eh.
So ongea tu kama tunaweza maliza.
Nataka nimuulize swali moja. Nione kama akipenda turudiane, akiniambia mambo iko namna ingine, mimi kukaa single sasa.
Unaenda zako. So huwezi nisumbua wakati mwingine.
Sintakuwa single boy kwani
So sitaki unisumbue wakati mwingine kama hutaki kuongea, unataka mrudiane. So tumalize tu saa hizi.
Tumalize tu hiyo maneno, si ndio? Manzi nakuuliza, unanipenda?
Mazi.
Si nilikuwa nakupenda.
Ehe.
Nilikuwa nakupenda lakini sasa wewe ulianza kucheat.
Nilianza kucheat. Au?
Sasa haujui vile ulicheat ukajipata na Valentine.
Valentine nilikuambia tuliachana na yeye.
Alafu si ulicheat na yeye?
Baby, fanya aje? Babe, fanya aje? Hello? Na hutaki kusikia kitu nakuambia.
Si uniambie nasikiza, kwani nimefunga masikio?
Pepi, fanya aje? Mwambie amalizie.
Umesikia?
Sijasikia mimi.
Bado? Sawa, nataka uniambie kama tutaweza rudiana ama tuachane tena sasa. Mi nikae single. Sawa, swali moja. Utakubali tuende nyumbani ama? Eh?
Alafu sasa tukienda nyumbani nani anaenda kulipa rent? Nani anaenda kubaia mwingine manguo?
Si ni mimi, si ni mimi, ni wewe. Mi nimesha kuambia tuende nyumbani.
Ati sasa mimi tena niende niendelee kubaia manguo?
So wewe unakula pesa yako unapeleka wapi?
Muulize anapelekea kina Valentine.
Bezangu. Valentine. Acha kusema mambo ya Valentine hapa.
Mbona huwezi jibaia?
Si ukae serious. Mi nimekuambia kama hutaki maneno yangu, mi acha tu niende. Kwani?
Hata hayuko serious.
Acha niende. Ukiona ni vizuri unifuate ama uachane.
Hey, mimi nikufuate sasa.
Kwenda.
Yeah? Nimfuate nimuulize kitu.
Muulize. Mimi hata sina do.
Unakuja ama tuende?
Yeah? Unasema?
Si ukuja tuende?
Ulikuwa umeomba msamaha, umeomba msamaha.
Ah, acha maneno, kuja tuende nyumbani. Kwani iko nini?
Msamaha yenyewe ulikuwa unakuja kuomba, hujaomba msamaha.
Kuja tuende.
Niombe msamaha vizuri.
Ebi, kuja tuende.
Si hivyo.
Eh?
Nataka mimi uniombe msamaha vizuri. Najua mimi kwenye nilizaliwa mimi ni baby girl.
Eh.
Yeah.
Sasa jiulize tu kahagi tu hapo sasa tuende.
Sitaki kahagi, nataka uniombe msamaha vizuri.
Nikuombe. Unataka niweke makoti chini nikuombe?
Hata ukiweza, hata ukiweza.
Sawa, simama hapa. Simama hapa, simama.
Kuja basi. Asini wewe ndio mkubwa. Nikuombe mimi mwanaume akuombe msamaha.
Mkisi.
Mkisii. Ala. Unamaanisha nini? Eh?
Hata sijui mbona nilipendanga huyu mtu.
Ulinipenda?
Hata tena anajifanya hajui.
Umeniambia nikuombe msamaha. Nitakuomba msamaha aje sasa?
Nataka uniombe vizuri. Unajua mimi ni baby girl. Sitaki hizi maneno za juu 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 juu.
Basi mama hapa hivi, simame straight ndio uone.
Wacha nikupe jibu moja. Ukiona ni vizuri, uanze kunifuata. Sawa? Unifuate kama utaki. Mimi ni kuenda na kuendanga. Sawa? Tumemalizana sasa hivi.
So umemwambia jibu moja ni gani unampea ndio ukiendaga.
Akuje tuende nyumbani ama apaki mahali yako. Aende wakae na jamaa wake sasa wenyewe.
Na wewe ndio ulikuwa unataka mrudiane.
Sasa ananiambia ni kijana niweke makoti chini. Makoti. Hiyo ni maneno ngine hata sijui hata. Nipe jibu.
Sasa jibu gani unataka?
Mpe chipu wewe.
Amekataa kuomba msamaha. Sasa alikuita akuja aombe msamaha. Amekuja kujiongelesha hapa.
Upaya ni wewe unaniambia niweke makoti chini.
Na sasa uombe msamaha kwa njia mzuri. Weka magoti chini.
Niweke makoti. Hapo sasa ndio nimekukataza kabisa. Utaki
Sasa msamaha yako unaomba aje? Kukuja kuniambia twende nyumbani ndio msamaha yako, hiyo ndio msamaha?
Watu ni kuelewana, watu ni kuelewana.
Hatujaelewana hapa anything. Umekuja kuniambia twende home. Tunaenda home kufanya?
Tumeelewana, si nimekuambia sasa, si nilikuwa nafanya nini hapa?
Tumeelewana nini?
Nilikuwa nafanya nini hapa sasa?
Ndio nauliza hata mimi mbona niko hapa? Hata sijui pia mimi mbona niko hapa.
Tulikuja kuombana msamaha hapa.
Alafu mbona hujaomba msamaha unaniambia twende nyumbani?
Ni ubaya ni mwanamke mwenye ananiambia mwanaume mzima aweke makoti chini. Bana ala. Mimi niweke. Asifu ni wasichana wamenikosa. Si ndio?
Sasa unaona?
Akina Valentine. Akina nani?
Akina Fela.
Ulikuwa unasema Vare.
Bana si
Si Vale.
Fera.
Fera. So kuna Vera.
Tuko
Imagine. Amejitokeza tena.
Vela.
Sasa ona uko na wangapi?
Kuna Vela.
Sasa kuna Fela tena.
Huyo ndio uliniwekelea kama ni bebangu na mimi Fela.
Ni Vela ma Vera? Vela.
Fela sasa ni nani?
Hebu spell V ama ni F?
Kubali tu.
Spell, spell, spell kitu naulizwa hapa.
Spell.
Spell jina ya Fela.
Hapo sasa ni kunipima masi. Hapo unanipima akili sasa. Akili hapo unanipima jo.
Sasa uko na wasichana wengi, mbona umekuja kuomba msamaha?
Kubali. Acha maneno mingi, acha tu tuende.
Siendi na wewe kama hujaomba msamaha hapa. Juu tu nilikuwa nakupenda ndio maana unanifanyia hivi.
Kibi shida iko.
Unafikiria kuna wengine wananitaka huku nje?
Tuende tu nyumbani.
Unafikiria kuna mtu ananitaka huku nje unakuja kuniambia twende nyumbani hata kama hujaniomba msamaha?
Relax, relax through.
Ni relax nini?
Kubali tu tuende nyumbani.
Nikubali nini?
Maneno inakuanga.
Si uniambie kitu nafaa kukubali.
Unajua maneno inakuanga sasa lazima si nimekuomba msamaha.
Umeomba gani? Sijasikia msamaha mimi.
Nimekuomba msamaha hapa.
Piga magoti sasa ndio imekuwa ngori.
Ah, acha tu nikae hivi sasa. Ndio nimepiga magoti.
Down on your knee. Sitaki ufanye vitu nafanya hapa.
Wapi sasa nitaweza weka makoti?
Kwani unatafuta hapa?
Ala. Niweka hapa.
Ukiweka hapa tunaenda.
Nimeweka basi.
Ameka kulazimishwa.
Hiyo ni ya kulazimisha.
Niombe basi.
Si uombe msamaha, kwani umepiga magoti kuomba?
Kama nilikusamea, si turudiane tu babe. Hiyo maneno ikae sawa.
Utaachana na kina Vera na kina Valentine.
Kabisa, kabisa kabisa. Umekubali tuende nyumbani?
Hatuwezi enda tu hivi hivi, lazima tupime kwanza. Wewe hao watu wamekupea ugonjwa.
Si nikupe ugonjwa tena?
Kupima niko rada. Kupima niko rada vibaya. Ugonjwa gani?
Lazima tupime.
Kuja tu.
Amepewa ukimwi ama nini, magonoria ako naye na bilharzia.
Mimi.
So ako nazo.
Ako nazo.
Na
Juu unalala na hao watu, umesema saa hii umeintroduce mwingine anaitwa Vera. Na hiyo time tulikuwa tunaongelelea Valentine. Sasa uko na wawili.
hapana, si nilikuambia tuliachana na hiyo maneno mingi.
Sasa visit mimi niko rada mbaya. Mimi ni yule wa kupeleka watu visit.
Niko tayari tu tutaenda hata sahi.
Tutaweza enda sahi.
Tuende sahi.
Are you ready?
Mimi niko ready.
Uko sawa?
Ama niko na kitu. Akitaka nimsamehea pia mimi niende ni cheat. Tukue draw.
Fanya hivi. Are you ready kuchitiwa? Mwenda draw.
Fanya vile unataka, mi niko. Si tuko na wewe hapa.
Ni cheat mara moja ama mbili ndio turudiane tukue 1-1.
Ah, siwezi kucheat. Sasa ni cheat nini?
Mimi ndio naenda kucheat.
Umeniambia nimeweka makoti chini. Ai, ala. Si nimeweka makoti chini, nimekuomba msamaha.
Sasa
Tena ni shida iko wapi?
Mimi sijaamini kama bado umeachana na hao watu.
Tuende haki yani.
Tutaenda lakini ngoja kwanza tuende VCT. Unataka kuniambukiza magonoria?
Njia ndio hii, njia iko hapa. Twende.
Tutaenda eh.
Tunapitia njia gani kwanza?
Silver utatupeleka this time.
Oh.
Are you ready?
Yeah.
Oh. Si utatupeleka ama?
Sasa hiyo inataka ikuwe part. Hiyo ikuwe part 2. Tutaipost kwingine. Ama mtaki postiwe. Maviewers sema mkiwatch hii video mazee.
Mbona?
Unataka saizi? Na kamera?
Sahi kwani haina shida, si tutaenda.
Sawa. So nimalize ni cut ama?
Mimi niko sawa na yeye bado
Tuende tu akipi kubali.
nampenda.
Si tuende basi.
So tukati kamera.
Acha tu tuende. Kubali tu tuende.
Twende basi.
So mazee, make sure you sub mazee. Ndio Johncena Silver hapa, make sure you subscribe. Kusubscribe ni hapo chini. Mwenye ako nyuma ya kamera ni Lamonike TV. Subscribe kwa channel yake na yeye ni rasta wetu. Mazee tumsukume na afike 20K subscribers. Na kama unahitaji kununua gari second hand, kuanzia 350K to 2.5 million. Kama unahitaji shamba, kununua shamba Mombasa, kufanya kulima mazee. Ni mimi hapa, make sure umenitafuta tufanye biashara. Nawapenda sana mazee, na Mungu akubariki kama umesubscribe.